Mheshimiwa Jaji Kiongozi, waheshimiwa majaji, waheshimiwa wageni wote ambao mmefika leo, pamoja na waheshimiwa majaji wastaafu ambao mmefika, mawakili wapya, mwanasheria mkuu wa serikali na jopo lako, Baraza la Elimu ya Sheria. Leo kwa kweli sio siku ya hotuba, kwa sababu kawaida yetu hotuba huwa tunatoa wakubali mawakili mwisho wa mwaka, ambapo kawaida mwanasheria mkuu wa serikali anapata muda wa kuongea na nyinyi. Vile vile rais wa chama cha mawakili Tanganyika anapata muda wa kuongea na nyinyi. Leo mimi naomba tu kuzungumzia jambo moja dogo sana ambalo mmelitaja katika kiapo chenu cha maadili. Neno hilo ni maadili, maadili, maadili. Kwa sababu ni maadili ndio yatadumisha taaluma ya uwakili, ni maadili ndio yatadumisha taaluma ya wanasheria. Na kwa bahati nzuri kila taaluma au kila chama, kwa mfano chama cha mawakili wa Tanganyika, mna kanuni zenu za kusimamia maadili. Na ninaomba sana hizo kanuni ndio ziwaongoze katika shughuli zenu za kila siku. Mnakumbuka wale ambao mlifika mbele yangu, niliwauliza swali moja kuhusu maadili, na nikawauliza, je, mnafahamu kanuni iliyotungwa maalum ya kuwawezesha chama cha wanasheria Tanganyika kujisimamia kwenye maadili?
Watakuja hivyo watasimama
Wengi wenu mlisema mlikuwa hamfahamu.
watakuja watapita pale juu, watasimama nyuma ya jaji mkuu.
Wengi wenu, hasa wale niliwahoji wale 100 wa kwanza, swali ambalo niliwauliza, je, mnafahamu
Jaji mkuu wa mahakama kuu, ina maana wa mahakama eh,
kanuni zilizotungwa maalum za kuiwezesha chama cha wanasheria wa Tanganyika kujisimamia yenyewe kwenye maadili? Kwa sababu kila chama lazima kinajisimamia kwenye maadili,
Ile ndio simama ndio naomba kurudi nyuma kidogo.
na msipojisimamia, ndio maana masuala ya maadili yanapelekwa kwa Advocates Committee au kamati ya mawakili kuhusu masuala ya nidhamu. Lakini mkiweza kusimamia maadili nyinyi wenyewe, hakuna mtu yeyote ambaye atawaingilia. Na kwa bahati nzuri orodha ya maadili yetu yameorodheshwa. Kuna 2018, na vile vile katika kanuni yenu ya chama cha wanasheria Tanganyika kuna orodha ya maadili ambayo tunatakiwa kufuata. Na kwa bahati nzuri kila mmoja wenu anatakiwa kujiunga katika chapter. Mmegawanywa katika chapter mbalimbali. Sasa zile chapter ndio zitakuwa zinasimamia maadili yenu, na wale ambao watakuwa wanakiuka zile chapter zinatakiwa kuwasilisha taarifa kwenye chapter ya kitaifa, national chapter, inasimamia maadili. Lakini kama maadili hayasimamiwi, ni jukumu la mahakama kama mwakilishi wa wananchi kuhakikisha kwamba mnasimamia maadili. Na leo ninaomba tu kuwapa mifano ya malalamiko ambayo huwa tunapokea. Ofisi ya Jaji Mkuu inapokea, ofisi ya Jaji Kiongozi inapokea, ofisi ya majaji wafawidhi wanapokea. Wananchi wanakuja kulalamika dhidi ya vitendo vya utovu wa maadili ambavyo kwa kweli hatuwezi kuvifumbia macho. Hatuwezi kuvifumbia macho hivyo vitendo. Tawapa mifano tu. Wakili kukataa kurudisha kwa mteja wake nyaraka halisi za shauri. Nyaraka zote za shauri ni mali ya nani? Ya mteja. Anapobadilisha wakili au mkataba unapoisha, zile nyaraka zote lazima zimrudie mteja.
Sasa kuna wananchi wamekuja kulalamika kwetu wakisema kwamba hawana kumbukumbu ya mashauri yao kwa sababu majalada wakili amekataa kuwarudishia na wangependa kupata wakili mwingine. Sasa hilo ni utovu wa kinidhamu, na itakuwa ni vizuri utovu wa aina hiyo ushughulikiwe na chama cha mawakili wenyewe, kwa sababu uimara wa chama chenu utatokana na namna gani mnasimamia maadili yenu wenyewe bila kuingiliwa, na ndio uhuru wa TLS kujiendesha, kujisimamia yenyewe. Mfano wa pili, wakili alisimamia mkataba wa mauziano ya shamba, akapokea sehemu ya malipo, akapotea nayo. Hizi sio hadithi za kutungwa, tunapokea hayo malalamiko. Mteja anakuja kuuliza, unakuwa mkali. Mfano mwingine, wakili kushindwa kulipa kodi ya pango kwa mwenye nyumba. Ni aibu sana kwa wakili, unapanga, unafungua ofisi yako, alafu hutaki kulipa kwa sababu wewe ni wakili. Anayekopa analipa, au sio? Unapanga, unasema ule mkataba ulikuwa chechefu, hutaki kulipa. Hawa vile vile wamekuja kutulalamikia. Lalamiko kwamba wakili aliwasilisha hati ya maridhiano mahakamani akisema wadaawa wamekubaliana kulipana nje ya mahakama, lakini wahusika hawajui. Wale wadaawa wanalalamika hatujui, na hakuna siku hata moja ambayo tumemuomba wakili akubaliane nje ya mahakama. Huo ni mfano unaletwa kwetu na vile vile unapelekwa kwenye kamati ya mawakili. Wakili kutohudhuria mahakamani licha ya kuwa amelipwa. Unalipa, unachukua fedha, huonekani. Wakati mwingine kesi inafutwa. Hilo ni kosa la kimaadili. Sasa leo kwa sababu mmeapa kwamba mtasimamia maadili, ninaomba sana sana tusimamie maadili kiukweli ukweli, sio kwa maneno. Na vile vile naomba chama cha mawakili wa Tanganyika, zile chapter zinazosimamia maadili zifanye kazi. Kamati ya kitaifa ya maadili ya chama cha mawakili wafanye kazi, na msipofanya kazi, na naomba majaji tuanze kutumia mamlaka yetu kwa niaba ya wananchi. Mwananchi anayekuja akitoa malalamiko kama haya yakitufikia sisi majaji, tutumie mamlaka yetu chini ya sheria ya mawakili, kwa sababu tusipofanya hivyo, sio tu heshima ya chama chenu itashuka, lakini heshima ya mahakama vile vile itashuka kama kuna mawakili ambao sio waadilifu. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ambao naomba mwende nao, na utadumu kwenye taaluma ya wakili kama utakuwa mwadilifu. Mwisho kabisa, nawatakia uwakili mwema. Mungu awabariki, na ninaamini mtafanikiwa katika taaluma ya uwakili. Nawashukuru sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.